Away from road safety, potato farmers in South Kinangop, Nyandarua County have vehemently protested a recent report by Egerton University citing the use of harmful pesticides in potato farming in the area. The farmers accused the researchers of excluding them from the study and publishing misleading conclusions. Take a look.
Nyakio Ward, South Kinangop, Nyandarua County. These angry potato farmers are raising concerns about the credibility of the findings by Egerton University, which they say could harm their potato businesses. According to the farmers, they've been farming potatoes for decades, questioning where the data was gathered.
Tumepigwa vita moja mbaya sana ati Nyandarua tunapanda viazi na tunapiga dawa isiyo halali. Nimelima miaka 30 na sijasikia sauti ya viazi ati ilikuwa mbaya.
Daktari mwenye kupima alipima shamba kwa nani? Na huyo mwenye kupima shamba yake alikuwa anaitwa nani?
Tunapea watoto wadogo wetu na hawajawahi kuwa na ubaya wa mwili, wanakuwa na uzima mzuri wa mwili.
Anatuharibia makazi yetu ya mikono yetu.
The farmers are pointing an accusing finger at the government, who they say advises them on farm inputs.
Na kama tumekosea, serikali kuja saidia sisi, tusikakuja kuua watoto wetu na viazi.
Sisi ni wakulima na tunakulaga mazao ya mashamba yetu. Kwa hivyo waangalie na watuambie, ama wafanye mkutano mkubwa watuambie hiyo dawa ilitoka wapi.
Voicing his concerns, Nyandarua Governor Dr. Moses Kiarie Badilisha dismissed the Egerton University report as vague, lacking scientific basis and misleading.
Na hiyo tunasema hiyo ni uvumi na hiyo ni vita ya kibiashara ambayo tunataka kusema haifai hata kidogo.
He defended Nyandarua's agricultural practices, highlighting ongoing training programs for farmers and the county's efforts to produce certified, disease-free potato seeds.
Na hata mbegu ingine zozote, hata fertilizer tunanunua kupitia zile maduka ambazo zimekaguliwa. Kwa hivyo niwaambie wote, viazi vya Nyandarua viko sawa na zinaweza tumika na mtu yote bila wasiwasi wote.
Mariambo reporting for the Lunchtime News.